Hivyo ndivyo hivyo sasa hata nasi pia Paulo anajaribu kutufundisha ya kwamba when we are praying we need to kneel down before the Father because he's the source of all spiritual powers. Tunafaa kupiga magoti na hata kumwomba Mungu kwa sababu ya mambo ya kiroho ya kifamilia yanayoyakumba familia. We should pray to God in spirit. That prayer, pray on your knees physically, humble yourself to deepen dependence on God. Ya kwamba tunapomwomba Mungu inatupatia uwezo wa kuweza kuingia ndani zaidi ya Mungu na tunaweza kujinyenyekesha mbele zake tunapopiga magoti mbele zake Mungu. Paulo anasema kwamba tunapopiga magoti tunajinyenyekesha mbele yake Mungu. Tunapoomba sisi huwa tunapiga magoti penye unaomba tunajinyenyekesha mbele ya Mungu. Swali hilo. Honor God's fatherhood. Treat fellow believers as a family, no competitors. Kwamba tukajua ya kwamba alikuwa anajaribu kuelezea pia wa Efeso kwamba wakaweza kujua ya kwamba katika hiyo 14 15 alikuwa anajaribu kuelezea kwamba wajue ya kwamba waweze kumtii huyu Mungu kwa sababu yeye ndio baba wa walio watakatifu ama wale ambao ni wanaoamini, na wajue kwamba katika kuamini kule hakuna kubishana ama to compete, kwamba hakuna kushindana katika kuamini, hakuna mashindano. Wajue kwamba sote wako ndani, wao ni familia ya waaminio, wao ni familia ya waaminio. Na katika 16 17 alikuwa anajaribu kufundisha hawa Waefeso, anawaambia kwamba prayer for inner strength. Paul prayed for the Spirit to strengthen their inner being, so Christ would dwell in them. Alikuwa anajaribu kuhakikisha kwamba waweze kuomba kutoka ndani ili Mungu akaweze kuwadumisha ndani ya Yesu Kristo. Ya kwamba ni kumaanisha kwamba kama hawangeweza kuomba kutoka ndani ili Mungu akaweze kuwapatia hizo nguvu ndani ya Yesu Kristo, wangeweza kutoka ama kubackslide ama kutoka ndani ya wokovu. Na unakumbuka niliposema kwamba Waefeso ni mji uliokuwa karibu na ufuo wa bahari. Ni mji ulikuwa umejaa anasa, mji ambao ulikuwa unapita watu wa kila kabila na kila tabaka. Watu ambao walikuwa ni wafanyabiashara walikuwa na tabia na hata tamaduni tofauti tofauti. Na Paulo kwa hiyo alikuwa anajaribu kuwaeleza kwamba ni muombe Mungu awapatie nguvu za kutoka ndani ya roho ili muweze kuweza kukaa ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu unapokaa ndani ya Yesu Kristo ukiwa na nguvu kutoka ndani na maombi kutoka ndani, basi hutaweza kushindwa na majaribu. Majaribu yanapokuja, mambo yanayokumbana ama mambo yaliyo kando kando yako hayataweza kukudhuru na hataweza kukushawishi kuingia ama kutenda mambo kama yale. Bwana asifiwe sana. Ndivyo Paulo anajaribu kuwaelezea Waefeso, na ndio pia tunajifunza hata nasi katika ulimwengu wa sasa ya kwamba tuweze kuomba kila wakati. We should pray daily. Hivyo ndio Paulo pia alikuwa anawahimiza waweze kuomba kila wakati. You surrender your inner room. Let it govern your thoughts, emotions and decisions. Wacha hiyo kuomba ama hiyo maombi ya kila siku ya ndani ikaweza kutawala mawazo yako, ikaweze kutawala hisia zako na hata decisions zako. Yeah? Kwa sababu unakuta kwamba mawazo, emotion na decisions huwa zinafanya watu watende mambo mazuri au mambo mabaya. Kwa hivyo tunapoomba ndani ya moyo wetu, kutoka ndani ya moyo wetu, tunaweza kuomba kwamba hizo hisia zetu na hiyo mawazo yetu na hiyo maamuzi yetu, Yesu Kristo akaweza kuchukua ushukani, Roho Mtakatifu akaweza kuchukua ushukani. Na inapofanyika hivyo, basi utakuta kwamba nasi tutatembea katika njia za utakatifu, nasi tutaweza kushinda ama kustahimili Majaribu ama zile shida tunazozipitia, iwe ni matatizo ya kifedha, iwe ni ya kibiashara, iwe ni kifamilia, iwe ni kikazi, unakuta kwamba tunapokuwa na undani ule wa kuomba kila siku, yeah? Kwa sababu hivyo ndivyo Paulo anajaribu kuencourage ya kwamba hata unapoomba, unaomba asubuhi, unaomba saa 7, unaomba jioni ukilala. Yes, when you pray in the morning, you pray in the afternoon, you pray in the evening. And when you cover yourself with the prayers from the inside, then all these things you shall come to overcome. Praise God. In 17:19, ndio nilikuwa nawaelezea pia prayer to grasp Christ's love. Believers need power to comprehend the limitless love of Christ. Nimeexplain hapo. Application, you may meditate on God's love in Romans 8, chapter 8, verse 38, 39, utasomea nyumbani. Also Psalms 103 pia verse 1 utasoma pia. When feeling unworthy, love others radically, forgive enemies, serve the needy, show Christ's love in action. Onyesha upendo wa Yesu Kristo katika action. Ndio alikuwa anaelezea pia Waefeso wakaweza kuonyesha upendo wa Yesu Kristo. Na pia alikuwa anaelezea kuhusu God's limitless power, kwamba nguvu za Mungu ziko na uwezo mkubwa, hazina kiwango, kwamba tukajua kwamba Mungu ako na uwezo na mamlaka. God does far more than we ask. Mungu anafanya mambo makubwa sana hata kuliko yale ambayo tunaweza kuuliza, kwa sababu Mungu ako na uwezo, for he is, kwa sababu ya utukufu wake. We should dream God sized dreams. Tunafaa kuwa na maono yake Mungu, tunafaa kuwa na maono ambayo ni ya Mungu. We should share our faith boldly, reconcile that relationship, tukaweze kuwa wa kuweza kushiriki imani yetu kwa wengine. Worship in everything and prayer end your prayer. Wakati unapoomba, end your prayer with "Glory be to you God forever and evermore." Action plan ya hiyo chapter 3 ni live the mystery, break cultural racial barriers in your church. Pray Paul's prayer daily, ask for inner strength and deeper relation of Christ's love. Embrace your role, serve others, worship in suffering. Let trials showcase God's faithfulness. Wacha majaribu yakaonyeshe uaminifu wako ndani ya Yesu Kristo. Expect God's super abundance. Trust him to exceed your expectations. Tuamini Mungu ya kwamba atatutendea makuu zaidi kuliko yale ambayo tulionayo saa hizi. Tuone pale mbele kwamba Mungu anaenda kunibariki na gari mwaka ujao ama mwezi ujao. Tuamini kwamba Mungu anaenda kunibariki na pesa kesho, kwamba na tukiamini naye Mungu atatenda. Hiyo ni chapter 3. Tuende hiyo chapter 4, tuipitie chapter 4, Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4, Paul alikuwa anaangalia ama alikuwa anaangazia upendo, alikuwa anaangazia, he was focusing on how to love out its call to unify maturity and Christ-like character in our daily life. Paulo alikuwa anaangazia upendo ama mwito wa upendo na umoja na kukomaa kama Yesu Kristo ndani ya mienendo ya maisha yetu ya kawaida. Tutasoma chapter verses 1 3. Just to ask, ni mnashika kitu ama mimi naongea tu? Praise God. Are you getting anything or I'm just talking? You're getting something, see? The way Paul was teaching the Ephesians and telling them how to live and depend on Jesus Christ, though he's far away in the prison. So he was trying to encourage them to unify themselves. Yeah? To unify themselves. As to us also, when Bishop is at home, maybe from Monday to Saturday, When he preaches to us, we also need to stay in unity. We need to encourage ourselves in the Lord, yeah? How to pray, we need to pray how as he has taught us here. So Ephesians chapter 4, it says, focus on how to love and its call to unity, maturity and Christ-like character in our daily life. Kwa hivyo tunasoma hiyo chapter, tunasoma hiyo verses 1 to verses 1 3 inasema kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitwa. Mwenende hivyo hivyo vile mlivyopokea wokovu. Anawaelezea Waefeso waenende hivyo hivyo vile walivyopokea ile wokovu, waenende hivyo hivyo vile alivyowahubiria na vile ndivyo walivyomjua Yesu Kristo, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Kwa hivyo hivyo wakaweza kukaa katika uvumilivu katika upendo, yeah? Na kujitahidi kuhifadhi umoja na Roho katika kifungo cha amani, kwamba katika hii tulipo hapa ndani ya hii kanisa tuko katika kifungo cha imani, tukaweze kubebana na mmoja na mwingine, tukaweze kujitahidi sana kuhifadhi umoja wa kiroho, yeah? Tukahifadhi umoja wa kiroho, because tunapokosa kuhifadhi umoja wa kiroho tuna disintegrate, na tunapo disintegrate tutakaa kama maadui ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tune 4 tunaenda mpaka 12. 4 mwili mmoja na roho mmoja kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Imani moja, Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Imani moja ndani ya Yesu Kristo na ubatizo mmoja ndani ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani yake, kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Hivyo husema aliwapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake ni kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi. Naye alishuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi za huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana asifiwe sana. Bado unaona tu hiyo umoja Paulo anajaribu kuelezea. Na katika huu mwili wa Kristo anasema kwamba tu waweze kutembea, walk worthy of your calling with humility, gentleness and patience and in love. Watembee katika waweze kutembea vile walivyoitwa katika uvumilivu na katika gentleness na patience na love. Yeah? So start your day by asking, how can I reflect Christ's character in my interactions today? Ninawezaje kudhihirisha Yesu Kristo ama mienendo ya Yesu Kristo katika maisha yangu inayoyaishi? Sasa tuishi kwamba start your day by praying, Holy Spirit, help me respond with humility when criticized, gentleness in stress, patience in delays, and love in conflicts. Tuweze kuomba Mungu ya ni kama pia pale Efeso kuna watu walikuwa wanakuwa criticized. Watu walikuwa wanapitia matatizo. Watu walikuwa wanangojea Mungu aweze kutajia muujiza. Lakini katika hayo yote kulikuwa na hizo conflicts, kulikuwa na mgongano. Lakini Paulo anasema katika hayo yote wakaweza kuwa na uvumilivu ndani ya Yesu Kristo. Bali na kuwa criticized, wakaweza kujua kwamba bali ile stress wanayopitia, bali na ile kudelay, labda umeomba Mungu unahitaji pesa, Na imechelewa, unaona kama imechelewa, uvumilie. Yeah? Uvumilia naye Mungu ataonekana. When annoyed, pause to see. Pause to see, to pause for 10 seconds. Wakati umekasirika, pause for 10 seconds before responding. Yeah? Text an encouraging note to someone you find difficult. Praise God. Unajua wakati ule hakuwa na SMS, hakuna WhatsApp, hakuna SMS. Lakini right now unaweza text tu Bilha, mwambie Bilha, niombee, napitia hii tatizo. Please pray for me. Yeah? Usikufe na mambo hayo unayopitia, mambo yako peke yako. Yeah? Text, niombee. Naye akiomba, kwa sababu umeamini, naye Mungu atatenda. Bwana asifiwe sana. Katika haya mambo tunayopitia, encourage ourselves. One body, one spirit. Tujue kwamba ni katika mwili mmoja, roho mmoja, katika tumaini moja, ni Bwana mmoja, na katika imani moja, na katika ubatizo mmoja, na ni katika Mungu mmoja. Tukijua hivyo, nasi tutaweza ku fight division. If you hear gossip about another church, denomination, say let's focus on what unites us, Jesus, in Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Paulo alikuwa anawaambia hata ukisikia masengenyo ati juu ya wengine, juu ya fulani, juu ya nini, anamwambia wacha tuangalie kudumu kwa Yesu Kristo. Nasi pia tukiwa kanisani, ukisikia masengenyo tunasikianga, eh? Ulisikia fulani alisema, ulisikia fulani vile alifanya. Wachana hiyo story. Wacha tuangazie tu Yesu Kristo. Let us look upon Jesus Christ. Una diffuse. Bwana asifiwe. Na haitaenea like wildfire. Yeah? Because this tongue is fire. It's like wildfire. It can burn the whole forest. Praise God. It can destroy the whole church. It can destroy the whole fellowship. Praise God. It's a fire. So when you hear about it, wakati tunaposikia masengenyo, tunaposikia mtu anasengenya, tunamwambia wacha tuangalie Yesu Kristo. Mungu anaweza. Sisi ni wa Yesu Kristo. Tuko pamoja ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ama tumuombee hiyo roho ya masengenyo muondokee. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini hapa najua sisi tunampenda Yesu Kristo. Hatuna hizo maneno kama Waefeso. Attend an economical event or support a ministry outside your tradition. Sometimes it's good also to support ministries. Sometimes tunaenda kwa zile concerts na kuanga. Unasikia bishop anatangaza alafu anasema pale Beula kuna mafundisho ambayo yanafundishwa na Bishop Gatimu, mwende pale mkaweza kufundishwa. Au mafundisho wakati anapotangaza, it's very good to attend. Na tunapo attend yale mafundisho pia yanaweza kutu encourage, yanatu equip as Christians. Praise God. We should support that. Sio tunakaa tu pia hapa ile Paulo alikuwa anajaribu kuwa encourage pia anawaambia waweze kufanya hivyo. Ile 12 7 12 anasema walikuwa wanajaribu ku encourage Christ gave gifts. Yesu Kristo alipeana vipawa. Alipeana vipawa, wengine wakuwe ma apostles, wengine wakuwe ma prophets, wengine wakuwe evangelists. Kwa sababu sisi sote hatuwezi kuwa apostles, si ndio? Sote hatuwezi kuwa praise and worship, si ni kweli? Kila mtu ako na kipawa katika hii kanisa. Na ni lazima tutambue hizo vipawa zenye tuko nazo. Alembi ameweza kupewa, yeye ni mwalimu. Anaweza kufundisha, hawezi kuwa prophet. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tu embrace all our gifts. Do not shy off. Yeah? Do not shy off. Sababu alikuwa anawaambia pia, yeye akiwa kule anawaambia mjitambue mko na vipawa. Kwamba Yesu Kristo amewapea vipawa za kuwa apostle, prophets, evangelists, pastors. Wengine wenu ni mapastors, wengine wenu ni walimu, kwa sababu mmeshapokea Roho Mtakatifu. Yeah? Na mnapopokea Roho Mtakatifu anakupea ujasiri wa kueneza Injili, si ndio? Kwa hivyo Paulo pia anawa encourage kwa sababu mmeshapokea Roho Mtakatifu, muweze kujua kwamba mmepewa nguvu na mamlaka mkaweze kutambua vipawa mlizo nazo. Ukijua wewe ni pastor, kuwa pastor. Ukijua wewe ni evangelist, sio lazima uje kusimama ukuhubiri. Evangelist kule nje, evangelist leta watu kanisani. Si ndio? Kanisa ijae, si ndio? Si tunahitaji kanisa ijae kabisa hata mpaka huko juu. Sasa we have to kuanzia sasa tuweze kujua vipawa zetu ni gani. If you are an evangelist, go and evangelize. Tell people about Jesus Christ. Tell people about Free Pentecostal hapa Ngando. We are preaching about the true gospel. Praise God. Na watu waweze kuja kanisani wakaweze kumjua huyu mtu. Usinyamaze tu. Yeah? Sio lazima ile theological school ndio kuwa evangelist. You are born again. Si ndio?
You are born again. The Holy Spirit is in you. So it is giving you power. It's giving you words to speak. Sindio? It's giving you courage to talk to people about Jesus Christ. Hallelujah. Mtu alisema in Kenya, in 100 people, 40 people or 60 people can tell you about Jesus Christ. But when you go to Norway or you go to Denmark, it's only 2 people in 100 people will tell you about Jesus Christ. So we are blessed. So tunamjua Yesu Kristo. Kwa hivyo kama watu 60 wanaweza kuambia mtu mmoja mmoja, si watu 60 wamepatikana? Yeah? Wamewakuta kwa kanisa, sio? Kwa hivyo tuwatambue vipawa zetu. Teacher, lead a small group, encourage, send daily uplifting messages, help out, volunteer behind the scenes. Volunteer behind the scenes. Saidia tu watu kama watu wajui, sio lazima utangaze, sio? Sasa alikuwa anaelezea waweze kusaidiana. Just ask friends, where do you see God doing in me? What do you see? Or where do you see God, what God's doing, what God is doing in me? Unaweza wewe unaonaje? Yeah? So, chapter verses 13, 16, Paul alikuwa anajaribu kuwa encourage pia wale Efeso waweze kukua, kujionyesha or to grow in maturity in Christ, to speak truth in love. Kwa Paulo alikuwa anajaribu kuwaelezea kwa sababu hapo mbali, waonyeshe jinsi hao wamekomaa ndani ya wokovu. Yeah? Waweze kuongea ukweli ndani ya Yesu Kristo. Yeah? So also na sisi pia we should also have this something called maturity check. Let's have a maturity check. Can we check ourselves? How mature are we in salvation? Yeah? Replace blame. Tuondoe, tusikuwe watu wa kulaumiana. Shifting with how did we perform? How did we contribute in a certain problem solving? Yeah? Tusijisifu. Yeah? Much we should also say, I care about you too much to ignore this. Yeah? It's not your wrong. Sio wewe umefanya, but me, I just care about you too much. Siwezi ignore. Kwa sababu unamdirect unamwambia, unajua baadhi hapo brother ulifanya vibaya ama sister ulifanya vibaya. Mimi naona hufai kufanya hivyo. It is showing maturity as Christians because we are brothers and sisters. So when I'm doing wrong or nimeongea kitu ambayo hakifai, usiende kunisengenya kule nje. Come and tell me, Alembi, by the way ulifanya, but miss, niliona sio kitu mzuri. Ujaribu uone vile na mambo yanaweza kwenda, si ndio? That is your showing maturity that wewe umekuwa katika wokovu na unaonyesha upendo, na hiyo ni kuonyesha kwamba tuko na mmoja ndani ya Yesu Kristo. Yeah? We should also study the gospel weekly to become more Christian, Christ-like. Let's study the word. If you don't have time to study the word, kuna audio Bible. Yeah? Kuna audio Bible. Put on your earphones. Wake up audio Bible. Listen to the word of God. And also you'll be studying the word of God. Yeah? Digital detox and follow social media accounts that fuel greed, lust. Tujaribu ku avoid. Wakati ule wa kina Paul, wakati wa Ephesians hakuwa na hizo vitu. But alijaribu kuwaambia katika yale mambo ambayo yanakumbana pale Efeso, vile niliwaambia kulikuwa na mji wa raha nyingi. Wajaribu kujiondoa katika mazungumzo, katika mambo vikundi ambavyo vinaweza kuharibu wasiweze kuelekea katika wokovu. Na katika sisi pia siku hizi, unajua siku hizi hata mtu kwa simu tu kwa barabara na ana text tu. Yeah? Si mshaona hiyo sio? Hapo barabara tu lakini ana kwa simu tu. Yeah? Unakuta watu wamekuja waenda kwa nyumba, mtoto kwa simu, mzee baba kwa simu, mama kwa simu. Haongei. I've seen people going for dinner at table for six. Lakini kila mtu ako na simu. Everybody is chatting on phone. Praise God. So we should detox. Tuondoe hizo vitu. Sio vibaya, but there should be time for that. Yeah? But not too much of it. Yeah? We should unfollow them. TikTok, social media. It's good to do that, but let's just do it. Si ndio? So that tusikue pia akili zetu zimeingia sana katika hizo vitu, si ndio? Because when it goes like that, si una forget to read the word, si ndio? You forget to read the word. But so, sisemi you stop, don't stop.
WhatsApp, Facebook, but do it kwa kiwango. As Christians, let's do it kwa kiwango, si ndio? So set a phone alarm. Sema kama huwezi kuamka kuomba, unaweza set alarm so that unaweza kusoma neno ama unaweza kuomba. Just have time with God and you'll be able to walk in the ways of God, and also God will continue to protect you. 20 sijasoma, but nataka kumalizia tu mpaka 25. Hiyo mtasoma, but I just want to do an overview of verses 20 up to 25. Paul was trying to say that put off the old self, put on the new self in Christ. Ya kwamba waondoe yale yaliyo ya zamani. Alikuwa anajaribu kuwaelezea Waefeso waache yale yaliyo ya zamani. Walikuwa katika ulevi, lakini sasa kwa sababu wameokoka, waweze kuvaa Yesu Kristo, wakaweze kukaa ndani ya wokovu. Sasa waonyeshe wokovu, wasionyeshe yale mambo yaliyokuwa ya zamani. Labda wale walikuwa wakifanya mambo ambayo hafai katika ulimwengu wa giza ama katika dunia, wameshabadilika na wamekuwa watu wapya. So put off this, katika sasa tunaweza sema put off a list, write a habit to abandon, e.g. complaining. Maybe Alembi mtu wa complain sana, niandike chini. I like complaining. I like complaining. So I should now start working on it, how I should avoid to complain. Ai, na hii economy imetuweza. Haki hii uchumi ya Kasongo hii ni mbaya. Haki hatuna pesa kwa mifuko. We should stop, I should, I should stop complaining. That's his weakness. Si ndio? And work on it. Yeah? And put on a new self ambayo Jesus Christ is to be thankful. God, thank you for this situation. Thank you, Lord, for my business. Thank you, Lord, for my job. Thank you for my financial status. I know, God, you are the owner. I know all God has belongs to you. Yeah? Nimechange, ndio? I start working on it. You should not be complaining. Like a lady, you should not be complaining. Put on list, replace it with Christian actions, e.g. thankfulness. Yeah? Literally, change clothes as a prayer ritual. Literally change clothes as a prayer ritual. Lord, I put on kindness today. So prayer also should be like cloth. Yeah? Yani ile nguo umevaa leo si utavaa kesho, si ndio? So ile kiatu umevaa leo si utavaa kesho, si kweli? So when we also pray, we also do like we are putting on cloth. Today we should pray something like, God, kindness, put on me kindness today. God, let me love other people. God, make me to be a thankful person. Yeah? Yeah? We should pray God to do that to us, to our life. And speak truthfully to your neighbor. Paulo alikuwa anawaelezea pia waweze kuwa watu waaminifu, watu ambao wanaongea ukweli. Yeah? I was saying someone, in the life we are living today, if all this, we Christians, we could be speaking truthfully, we could be having a very fantastic nation. No corruption, no nothing. But we should pray that God should make us to be trustful people who can speak truth about our neighbors. Unaongea ukweli. Wakikuuliza huyu Alembi ameokoka. Ai, huyu Alembi tunaenda naye church, lakini mimi sionangi. Mimi sionangi. Hata vile anabehave sionangi. Imagine you are talking to somebody ambaye hajui outside, si ndio? So speak the truth. Say huyu Alembi ameokoka, anampenda Yesu sana. Eh? Hata huyu Alembi kwanza ukisikia, ukiona akitembea, he's just walking like Christ. Yeah? So we should speak truth about our neighbors. We should speak truth about ourselves in this church, and also to speak up truth about other people outside who are not Christians. And when you do that, they will copy and they will know indeed these people are Christians. Here, instead of making excuses, correct a past deception within 24 hours. I think I stopped there. I stopped there because it goes to 35 and I finished. Then I go to chapter 5. It's good that I'll do that, Bishop, in this six, in the rest remaining because of time. Thank you very much. Mungu awabariki sana.
I wanted you to clarify about the chapter 4 to 11.
Yes.
The verse 10, 11.
Ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. 12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba Paulo anajaribu, vile nilivyosema, Paulo alikuwa anajaribu kuelezea Waefeso watambue ya kwamba yule aliyepaa juu mbinguni ambaye ni Yesu Kristo, na tunajua ndiyo aliyepaa. Na alipopaa alikuwa akiambia wanafunzi wake kwamba ninaenda, lakini nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Yes? Na alipowaambia, na malaika naye akawaambia, jinsi hivyo mlivyoona akienda ndivyo hivyo atakavyokuja. Na unaona Paulo akisema kwamba anawaambia Waefeso kwamba amewapatia wengine, kwa sababu amepatia vipawa. Na hivi vipawa ni kwa sababu ya ukamilifu ama kukamilika kwa mwili wa Yesu Kristo, ama kukamilika kwa mwili wa ama kukamilika kwa Injili. Kwa sababu kukamilika kwa Injili ni lazima kutakuwa na mnabii, kukuwe na pastor, kukuwe na mwalimu. Bwana asifiwe sana. Hizi vipawa anasema kwamba tuweze kutambua, na katika kanisa hili vile nilisema hapo mwanzo, tuweze kutambua vipawa tulivyo navyo. Alembi akona kipawa cha ualimu. Mara nyingi hata bishop amesema, Alembi wewe ni mwalimu. Kumaanisha mimi siwezi kuwa prophet, si ndio? Siwezi kuwa bishop, si ndio? Mimi ni mwalimu. Na wewe ni nani? Katika mwili wa Kristo wewe uko tu pale, hauna kazi. Hata kampuni inapojengwa, mwenye kampuni anaandika CEO, anaandika manager, anaandika financial manager, anaandika HR wa kuangalia wafanyikazi, anaandika supervisor, anaandika assistant supervisor na anaandika wafanyikazi. Hiyo kampuni imekamilika. Ndio mwili wa Yesu Kristo pia ukaweza kukamilika. Pia ni lazima kuwe na vipawa, watu ambao wako na vipawa. Wewe kipawa chako ni kigani ndani ya mwili wa Yesu Kristo? Kwa sababu kama hujatambua kipawa chako ndani ya Yesu Kristo, ndani ya kanisa hili, basi hii kanisa bado haijakamilika. Si ni kweli? Kwa sababu unaona inatuambia kwamba ndio mwili wa Kristo ujengwe. Yeah? Ndio kukamilisha kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi za huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Yaani kumaanisha kama hatujatambua vipawa zetu, basi kusudi la kuwakamilisha watakatifu na hata kazi ya huduma haijatendeka hata bado. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tumekujia tu bishop. Sababu bishop yeye ndio pastor wetu na atakuhubiria, atafanya kila kitu, yeye ndio everything. Haiwezi kuwa everything. Lazima pia sisi tukue something. Aleni akuwe something. Wewe na mwingine na mwingine tukue something. Yeah? Hatuko tu for a ride, si ndio? Hatujakwenda matatu kwenda town, si ndio? When somebody is boarding a matatu to go to town, and for a destiny, si ndio? Destiny town, Nairobi. So from Kenol to Nairobi, hiyo departure ni Kenol, destination ni Nairobi CBD. Ambassador, si ndio? Sasa huyu mtu ameshashuka. Alikuwa tu matatu kama abiria. So also in Paulo alikuwa anajaribu kuambia wasikuwe hivyo. Yeye ako kule Roma, ako jela. Asingojee akuje kwa profesa here. Asingojee akuje kuwafundisha. Asingojee yeye aweze kwenda kuevangelize alete watu kanisani. Na I think Bishop hiyo ilifanyika kwa sababu hawajaweza kutambua vipawa zao. Wakati Waislamu walipokuja pale na hiyo Islamic ilikuwa ile revolution ilikuwa, ukakuta Wakristo wakafadhiliwa.
Yeah? Turkey ikakuja ikakuwa sasa ni Uislamu. Lakini Kolosi ilikuwa kule, Ephesus ilikuwa kule, kulikuwa na nyingine, zilikuwa karibu town kama tano. Zilikuwa ziko kule Turkey ambazo hata mabaki bado yapo ya kanisa zilikuwa. Lakini wakati kulikuwa na hiyo revolution, Wakristo walididimia na wakazima. Wako tu mapoches poto kidogo kidogo. Lakini the entire Turkey 80% is Muslim. So ni because hawakutambua hizi power, hawakusikiza vile Paulo alikuwa anawaambia ili waweze kudumisha utakatifu na kutimiliza ile wokovu na mwili wa Kristo ukaweze kujengwa. Kama ungejengwa ile nchi bado ingekuwa ndio nchi ya Wakristo. Bwana asifiwe. Ndipo kanisani pia tuweze kutambua vipawa zetu. Kipawa chako ni gani? Wewe ni mwimbaji, wewe ni evangelist. Evangelist sio ati jina kubwa ni evangelist. Unajua evangelist ni kwenda kutangaza nini? Kutangaza jina la Yesu, kutangaza injili ya Yesu Kristo. Kwamba Yesu Kristo alikuja kuokoa na kurudisha uhusiano wa wanadamu na Mungu. Anasamehe dhambi zako na takaswa. Hata kama wewe ni mlevi kiasi gani, Mungu atakuweza kusamehe. Bwana asifiwe. Msamaha wa dhambi ulikuja kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya damu iliyomwagika pale msalabani. Hiyo ndio evangelism. Kuongelea, kuzungumzia watu uzuri wa Kristo. Pastors, kuwahubiria watu injili ambao wameshaletwa na evangelist. Kuwasisitiza, kusindilia ile injili. Bwana asifiwe. Walimu kuwafundisha sasa kwa katika vile tunapitia katika kanisa Journey Through the Bible. Tunafundisha sasa muweze kupata hiyo insights. Muweze kupata ile hiyo hekima, ile hiyo mafundisho ili mkaweze kukaa na kuweza kutangaza kwa ujasiri. Na vile Paulo amesema, ndipo mnaweza kuomba na ile kuomba kwa ndani ndani ya Roho Mtakatifu, ndipo mweza kupata ile ujasiri ya kuweza kuzungumzia watu na kuelezea injili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asanti, nimeshukuru sana kwa kunisikiza na mbarikiwe sana. Tutaendeleza hapo. Tumebakisha, tumefika half, tumefika 26, tumeachia 26. No, tumeachia 20 to 32. Tutazungumza pia next Sunday. Mtu akona swali maybe aulize, ama hakuna, ama kuongezea kitu. Tumejifunza kitu, ndio? Ama nimeongelesha mkali sana? Mbarikiwe tu sana na Mungu akazidi kuwabariki na kuwainua. Kuja na maswali sana tafadhali. Please.